Kero ya kwanza kabisa kwa wananchi wa mji wa Tunduma ni ukosefu wa stendi ya mji wetu wa Tunduma. Hiyo ndio kero namba moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwenye mji wa Tunduma tuna stendi moja ambayo imeshajengwa tayari Mpemba pale. Sisi wakati tumeshika jimbo hili na tumeshika halmashauri ya mji wa Tunduma, tuliplani kujenga stendi katikati eneo la Makambini hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini CCM kwa sababu ya siasa zao za hovyo wakaamua kupeleka stendi nje kabisa karibu na eneo la Ileje, wakajenga stendi kule, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na baada ya kujenga stendi kule, imeonekana magari yote yanayotoka Mbeya, yanayotoka Dar es Salaam yanashusha kule, wananchi wanaanza kuhangaika usiku, na ni wananchi wengi sana wanaweza kushuhudia, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekabwa, wameibiwa kwa sababu ya kukosa usafiri nyakati za usiku. Lakini CCM wamefunga masikio yao, hawataki kusikia kilio cha Wanatunduma. Lakini naamini Wanatunduma wamewaambia kaeni, lakini mtasikia mwaka 2024 na 2025 hawatapata kiti kimoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, cha serikali ya mtaa, wala hawataweza kupata kiti kimoja cha diwani, wala hawataweza kushinda ubunge kwenye mji wetu wa Tunduma, kwa sababu hawataki kuwasikiliza wananchi wa Tunduma. Na mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu nimekuwa nje ya bunge nimeendelea kuwahudumia wananchi wangu wa mji wa Tunduma. Kila tatizo linapotokea ninashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba ninawasemea kama niko bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kusemea kuhusiana na stendi na nakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, watafungua wenyewe, wamebana wataachia wenyewe, wananchi wataanza kushushwa kwenye mji wa Tunduma kwa sababu nimewakamata, nimewabana na sitawaachia hata kidogo. Ukicheza na wananchi wa mji wa Tunduma unakuwa unacheza na maisha ya Chadema, lakini unakuwa unacheza na maisha ya Mwakajoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuhakikishia kabisa kwamba stendi hii itarudi. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati niko bungeni kulikuwa na miradi miwili ya mkakati ambayo nilikuwa nimeiomba kwenye mji wa Tunduma, ikiwa ni pamoja na kujenga stendi bora kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, imeonekana kwamba stendi imejengwa pale, lakini fedha zilizotumika bilioni 1 na milioni 600 hazijafanya kazi yoyote, na kiwango cha BOQ kinavyoonyesha ujenzi wa stendi ile hakuna kilichofanyika Mheshimiwa Mwenyekiti, hata nusu haijafika. Kwa hiyo nimemuomba Mheshimiwa Rais, nimemuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja hapa wangeweza kumpeleka kuzindua stendi ile, waliogopa kwa sababu kuna ufisadi mkubwa. Tunataka CAG atumwe aje akague stendi ile ili kujua value for money ya mradi ule ambao uko kwenye mji wa Tunduma. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kero kubwa tulionayo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi mikubwa inajengwa hapa. Miradi hii imetoka, fedha zimetoka serikali kuu. Kwa mfano kuna shule ya Maporomoko. Nitatoa mfano mmoja tu wa shule ya Maporomoko Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna mradi unajengwa pale wa shule ya Maporomoko sekondari. Lakini kilichotokea Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha iliyokuwa imetengwa ni bilioni 1. Lakini kazi iliyofanyika Mheshimiwa Mwenyekiti ni kazi ambayo inaonyesha ufisadi wa hali ya juu. Na nina ushahidi Mheshimiwa Mwenyekiti mbele ya waandishi wa habari hawa. Kuna ushahidi wa kutosha kabisa ambao nitauzungumza mbele za wananchi hao wa mji wa Tunduma waelewe nini kilichofanyika katika shule ya sekondari Maporomoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shule ya sekondari Maporomoko ufisadi uliofanyika, kuna kokoto, kuna mchanga tripu 157 ambazo zilikuwa na thamani ya milioni 12,560,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, zilionekana zimenunuliwa, lakini baada ya kutuma ukaguzi imeonekana hakuna shilingi hata moja wala mchanga haukuweza kununuliwa. Shilingi zile ziliingia kwenye mifuko ya wananchi ya mafisadi. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na mabweni mawili ambayo yalitakiwa kujengwa yenye thamani ya milioni 160. Mabweni yale hayakujengwa na fedha zilionekana zimetumika. Ukaguzi huu ulifanyika, lakini fedha hizi hazikuweza kujenga yale mabweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameagizwa kwamba ni lazima yajengwe kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafuatilia na tumetoa taarifa ili mabweni haya yaweze kuwafaidisha wananchi wa mji wa Tunduma. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na jiko ambayo itaka kujengwa yenye thamani ya shilingi milioni 30. Jiko hili halikujengwa na fedha zile zimeliwa Mheshimiwa Mwenyekiti na wajanja ambao ni Chama cha Mapinduzi ambao ni mafisadi na ndio kazi yao. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na fedha ambayo umeitumia kinyume cha BOQ milioni 69,563,500 na 600. Fedha hii ilikuwa haiko kwenye BOQ ya ujenzi wa mradi, lakini fedha hii imetumika na mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote inayoonyesha kwamba kuna watu kuliwatua pale, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi Imlete CAG ili aweze kufanya ukaguzi kwenye mradi wa shule ya sekondari Maporomoko. Hii ni miradi michache Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye imefanyiwa ufisadi mkubwa katika mji wetu wa Tunduma. Na kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti unakutana sana na Rais Samia mara kwa mara, tunaomba sana mwambie kabisa Mheshimiwa Rais ajue kabisa kwamba fedha zote zinazopitishwa na Bunge zinaletwa katika halmashauri ya mji wa Tunduma na halmashauri mbalimbali zinaliwa, hazifanyi kama ambavyo zimepangiwa kuja kufanya kazi, kwa sababu CCM wamebaki wenyewe na kazi yao ni kutafuna fedha wananchi katika nchi hii. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti uzungumze na Mheshimiwa Rais ili jambo hili liweze kuwa sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna fedha zingine ambazo zimeliwa katika sheria mbalimbali za halmashauri na katika sheria mbalimbali za halmashauri, lakini pia na kanuni mbalimbali za halmashauri katika nchi hii, ni kwamba hakuna mkataba wote unaweza ukaanza kutumika kabla mwenyekiti wa halmashauri hajasaini wala mkurugenzi hajasaini. Lakini kilichotokea Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mkataba miwili ambayo ilikuwa na thamani ya milioni 111 na 100,000 imeanza kufanyiwa kazi, ujenzi umefanyika pale Maporomoko, lakini mwenyekiti wa halmashauri hajasaini wala mkurugenzi hajasaini na hakuna hatua zozote zilizotokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inaonyesha ufisadi mkubwa sana ambao upo katika miradi mbalimbali ya wananchi kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni baadhi ya miradi michache ambayo nimeona nijaribu kukueleza na ujaribu kuona. Lakini pia wananchi wametolewa barabarani, wametolewa pembezoni mwa barabara. Unakumbuka wakati Magufuli akiwa rais aliwaambia Watanzania waende wakaenda wakafanya biashara hata barabarani, lakini kilichotokea wakachukua shilingi 20,000 zao, na baadaye alipoondoka Magufuli amefariki. Leo wananchi pembezoni mwa barabara wameondolewa na Tunduma wamewekwa katikati ya barabara, na juzi imetokea ajali kubwa, wananchi wamepoteza maisha hapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka machinga wetu waendelee kufanya biashara maeneo mbalimbali kwenye nchi hii, kwa sababu wafanyabiashara wadogo hawa asilimia kubwa ni wanawake ambao hawana uwezo kabisa, ni wanawake ambao wanalea familia. Tunaomba waendelee kufanya biashara katika nchi hii, na tunakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mji wa Tunduma baada ya kushinda tena uchaguzi mwaka 25 na 24 tutawarudisha wafanyabiashara ndogo ndogo waendelee kufanya biashara katika maeneo yao. Tutaendelea kulinda mali zao na rasilimali mbalimbali kama ambavyo tumefanya kipindi chote tukiwa viongozi katika mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, najua mkutano ni wako na muda ni mchache, nina mambo mengi sana ya kuzungumza.